It is the power that works miracles. It is the power. Bwana apewe sifa, ambaye inainuaga mtu kutoka kwa kiwango kimoja na kingine. It is the power that can make you to declare something and to make it to pass. It is that power only. Hallelujah. Kwa hivyo lazima kila mmoja akajuage ya kwamba yes, unaweza ukajazwa na Roho Mtakatifu, lakini unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Na ili nguvu za Roho Mtakatifu zikakuje, you need to fast. You need, kwa nini to fast? Angalia. Mungu anakuwa ameweka, what do I call it? Hallelujah. Bwana apewe sifa. Okay. Okay. Wacha niite ndoto, a dream, ama vision, ama mwito ndani yako. Bwana apewe sifa. It is inside you. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Lakini inaweza kukaa ndani yako bila kufanya kazi kwa siku zote mpaka siku hiyo utakuwa na uwezo. Until the day you will have power, that's the day itachipuka. Wakati mmoja tunaona wakati mmoja mtu mmoja alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Timotheo. Anaambiwa Timotheo, kuna kipawa kiko ndani yako. There is a gift in you. And this gift was in your grandmother. Hallelujah. Lakini kwa nyanya yake haikufanya kazi. Hallelujah. Ikashift kutoka kwa nyanya ikaenda kwa mama yake. Still it did not work. Sasa ikashift kutoka kwa mama ikaingia kwa Timotheo. Sasa Timotheo anaambiwaje? Hallelujah. Amen. Fan the gift. Hallelujah. Pepetea hiyo kipawa kikapata moto. Hiyo moto wake. Bwana apewe sifa. Utapepeta kwa njia gani? How do you find the gift? Kũrĩ andũ aingĩ mũno Ngai etereire kũhũthĩra, no matiendaga kũhũthĩka. Hawataki kutumika. Haleluya. Kwa maana sisi wakati mwingine tunaonaga ile shida tuko naye kama kwamba hiyo ndio inatusumbua. Kumbe hiyo sio shida. That's not the problem. Amen. Hiyo sio shida. Hiyo ni ishara tu ya kukuweka mbali. Haleluya. Yusufu alikuwa amewekwa kwa Potifa ili asikaweze kujua ya kwamba yeye ni kiongozi. Alikuwa amewekwa kwa Potifa akajuaga ya kwamba yeye is just a slave. Just a slave. Lakini ndani ya Joseph kulikuwa na kipawa cha leadership. He was a ruler. Lakini akawekwa katika nyumba ya Potifa, akaanza kutawaliwa huko, hakuna mshahara, ameshauzwa, everything is gone. Bwana apewe sifa. But he had to find the gift. Hallelujah. Ndio naona hata akiwa kule anasema ya kwamba hata kana kwamba niko jela, kuna mambo siwezi nikafanya, siwezi nikajinajisi na mke wa Potifa. Bwana apewe sifa. Kwa maana alikuwa anajua kwamba hiyo ni njia moja. Nataka mikono yangu iwe misafi, nataka moyo wangu uwe msafi. Haleluya. Ili kipawa changu kikaweza kufanya nini? Ha? Kikaweza kuchipuka. Praise the Lord. Amen. Na kutoka hapo ndio sasa tumeona kitu kwa Biblia. Wakati alipelekwa kwa jela, kipawa kilichipuka mara moja. Wakati alikuwa anamsihi Potifa, akimwambia Potifa, najua kwamba lazima aliomba sana, kwa maana it was a matter of death. Ndio Potifa akasikie, aone ya kwamba na huyu mtu hajafanya hivi. Amen. Kwa hivyo ninaona ya kwamba hata kwamba Biblia inasema kitu, I think he fasted and prayed somewhere. Amen. Sasa akiwa katika ile nyumba ya Potifa, Potifa akaona mpeleke jela.
Amen. Na akifika jela tunaona kitu tofauti kimefanyika. Kipawa kinachipuka. Akiwa kwa Potifa hatukuona kitu. Hakuna ndoto alionekana naye, hakuna tafsiri ilionekana, lakini wakati alifika jela, kipawa kile kilikuwa cha kwanza, kile kilifanya auzwe, kikachipuka tena. Kile kipawa cha ndoto ndio kilifanya auzwe na ndugu zake Egypt. Sasa kimechipuka tena, anaanza kutafsiri ndoto kule. Na sijui kama unaweza tafsiri ndoto kama wewe uotangi. No utaona hiyo utana ndoto. Bwana apewe sifa. Ni vigumu. Amen. Kwa hivyo ikachipuka. Na wewe ukitaka chochote kiko ndani yako kikachipuke, Bwana apewe sifa. You need to pray. Na mtu kile kinamwambiaga ya kwamba unahitaji kuomba ni wakati furaha imeondoka. Amen. When the joy is withered, haufurahii tena. Haufurahii tena. Hiyo maisha haufurahii tena. Haleluya. Hiyo ndoa haufurahii tena. Hiyo kazi haufurahii tena. Maisha hauyafurahii tena. Kazi ni kuomboleza. Wakati wote kuomboleza. Oh, hii Januari. Oh, wewe unasema Januari na watu wanajenga. Ha? Haleluya. Enda hapa kwa barabara, hutakaa dakika mbili kama hujaona the newest number, the newest number. Ile ijaenda mwezi mmoja kwa barabara. Na yeye sasa hapo unashinda ukiwika nini? Unawika Januari. Januari ina shida, wewe ndio una shida. Bwana apewe sifa. The man has got nothing to do with it. Amen. With money. It is you who have something with money. Hallelujah. Na lazima ujue kwamba ni furaha ambayo imekauka. Ukiona mfuko umekauka ni furaha imekaushwa. Eh? Kwa maana tumeona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba matunda na miti yote, amen, ya shamba imekauka kiasi ya kwamba hata furaha ya mwanadamu ifanya nini? Imekaushwa. Praise the Lord. Hallelujah. Aha. Kwa hivyo na wewe sasa kana kwamba unataka sasa, kuna biashara ulifunga, kuna hali ulilemewa, kuna maombi uliomba ikakataa kufanya nini? Kutimia. Tunaona ya kwamba kwa nini Biblia inatuambia kwamba and Jesus went back to Galilee. He went back to Galilee. Galilee kwale kwao. Kwale kwao. Ni mahali alikuwa amelelewa. Mahali watu walikuwa wanamuita kijana wa Joseph. Mahali watu walikuwa wanamjua as a carpenter's son. Kwa hiyo walikuwa wanafikiria kwamba ataendeleza ile talanta ya baba yao. Amen. But this time round akaja na nguvu zingine. Filled by the power of the Holy Spirit. Kuna mambo ulijaribu ikashindikana. Kuna hali ulikuwa unataka ifanyike ikashindikana. Bwana apewe sifa. This time round, hallelujah. Funga uombe urudi hapo tena. Na utarudi kama kawaida. Sasa unarudi filled by the power of the Holy. Hallelujah. Uone huo mlango ambao ulikataa kufunguka unafunguka. Amen. Huo mlango ambao ulikataa kufunguka, it will open up. Ipende ikose kupenda. Bwana apewe sifa. Kwa sababu sasa when you go back with the power of the Holy Spirit, hallelujah, hakuna mlango haitafunguka. Amen. Hakuna mlango haitafunguka. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo, amen. Fasting ignites the power of the Holy Spirit. Ina akishanga moto wa Roho Mtakatifu. Hallelujah. Ha? Na lazima uombe kwa sababu Mungu alikuambia kwamba niite na nitakuitika. He promised if you fast the right way and you call upon his name, he will answer you. Isaiah 58 verses 9 inasemaje?
Isaiah 58 verses 9. Tugiaga mathĩna nĩ tondũ wa kwaga gwĩtia haki. Tunakuwaga na mashida kwa sababu hatujui kuitisha haki yetu. Hallelujah. Seek the kingdom of God first and it is its righteousness. Bwana apewe sifa. Mungu anasemaje? Then you will call and the Lord shall answer. Shall thou cry and he shall say, here I am. Ukifanya nini? If you fast the right way, if you take away from the midst of you a yoke, putting forth the finger and speaking vanity. Angalia sasa. Hallelujah. Amen. Fasting the right way. Hebu niwekee Biblia mzuri. Hallelujah. Ah? Ah, wacha hiyo ikae tu. Ah? Bwana ataitika. Utalia naye atasema mimi niko hapa. Ukiondoa nira. Nani anaondoa nira? Who breaks the yoke? Na hapo ndio niko sasa. God? Who is supposed to break the yoke? Ni wewe. Hallelujah. If you break, kwa hivyo ujue ya kwamba wakati wa mfungo ni wakati wa kuvunja nira. Amen. Hata watu wengine hawajuagi kana kwamba wako na nira. They don't know. Okay, inasema vizuri. Remove the yoke of oppression. Huh? What is oppression? Kiswahili oppression kinasema ni nini? Ni kuteseka ama ni kuteswa? Ha? Kufinyiliwa. Okay. Kuhinyĩrĩrio. Ha? Bwana apewe sifa. Hallelujah. Okay. If you break the yoke of oppression. Kwa hivyo jua uko na kazi. Kama umefinyiliwa, kama hauna kazi, kama hauna pesa, kama hauna afya, Bwana apewe sifa. Haleluya. Kama ndoa haifanyi kazi, kama hakuna furaha, basi ujue kwamba umefinyiliwa. Amen. You have been oppressed. Amen. Hallelujah. And you need to break that yoke. Nĩtũranyitana. You need to break that yoke. Hallelujah. Jana nilikuwa hapa na sasa nikawaambia hivi. Wana wa Israeli wakati waliingia katika mji wa Kanani. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Mungu hakufukuza Wakanaani na Wahiti na Waperizi. Ilikuwa ni kazi ya wana wa Israeli kuwafukuza. Bwana apewe sifa. Walifukuzwa na akina nani? Ni nani aliwafukuza? Ukiangalia, amen. Wakati mmoja Joshua aliambia Caleb, aliambia Joshua, nipatie huu mlima. Bwana apewe sifa. Haleluya. Akaandaa watu wake kwa jamii yake, akawaandaa kwa kwenda kufukuza wale wote ambao walikuwa wanakaa katika ule mlima. Jina la Bwana lipewe sifa. Na wewe sasa lazima ujue kwamba ni akina nani wamekalia mlima wako, ni akina nani wamekalia utajiri wako, ni akina nani wamekalia afya yako, ni akina nani wamekalia kazi yako, ni akina nani wamekalia hiyo ndoa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Amen. You have to fight those enemies na uwaondoe. Bwana apewe sifa. Angalia, kuna jambo lingine. Amen. You remove the yoke, you stop pointing your finger. Watu wengi kazi yao ni kunyosha vidole, kunyoshea wengine vidole. Amen. Hallelujah. Kama baba yangu alinisomesha, ningekuwa profesa. Mathĩna maya ndingĩkorwo namo.
Bwana apewe sifa. Hii mashida na kuwaga naye singekuwa nayo. Kama nilizaliwa katika nyumba ya utajiri, ningekuwa na ploti ile nimelipa. Sasa baba yangu alikufa, hakuna kitu aliniachia. Pointing finger. Amen. Hallelujah. Kuna wamama kazi yao ni kunyosha kidole kwa mume. Niĩ ndiĩciragia nĩ ngahikĩra mũndũ mũthĩni tawe. Mtu ambaye hana responsibility. Bwana apewe sifa, unanyosha tu kidole. Hallelujah. Wazee nao wananyoshea wamama kidole. Wewe ndũngĩikara na mũndũ atoke tondũ wanyita mbeca no gũthũkangia. Bwana apewe sifa, kunyosha kidole. Hiyo ndio kazi watu wanakuwaga naye kwa nyumba. Si hapa siwezi nikapata kitu. Huyu akiona pesa na macho hivi, huyu tu hivi. Kazi yake ni shopping. Sasa huyu ukitaka tukae vizuri, ni ufiche pesa. Kwa maana akiziona zinaanza kuwekwa kwa budget mara moja. Hakuna hii, hakuna hii, hakuna ile. Eh? Bwana apewe sifa. Unanyosha tu kidole. Hii ndio maisha tunaishi. Haleluya. Amen. Wengine wanasema kanisa. Kanitha ũcio ndũrĩ hinya. Korwo kanitha ũcio wĩ hinya, kama hiyo kanisa inakuwa na nguvu. Hii kitu ingekuwa inanisumbua. Haitakuwa. Sasa ni kanisa inatakikana iwe na nguvu ama ni wewe? Eh? Haleluya. Huyo mchungaji mimi nilikuwa nafikiria kuna nguvu za kunifungua. Kumbe hakunifungua. Who is supposed to break the yoke? You want the pastor to break the yoke for you. Is it possible? Amen. Hallelujah. Nikio yuga andũ magĩũka gũkũ njũĩ, pastor wĩka deliverance. Na mwana, ũtirĩ huduma ya deliverance. Gũtirĩ. Kwa sababu gani? Unaifanyisha kazi ambayo si yako. Hallelujah. You are supposed to break that yoke. Praise the Lord. Amen. Na ukifanya hivyo utabarikiwa. Amen. Wacha nimalize na hii neno. Psalms 35 verse 13. Wacha nimalize. Wacha nifunge Biblia. Naona second service imeanza. 35 verse 13. Na ukitaka vizuri, enda usome hiyo chapter yote ya 35. Inafaa sana kwa sababu ya mfungo. Hata Psalms 27 inafaa sana sana kwa sababu ya mfungo. Amen. Inasemaje? Angalia. Huyu anasema nini? When they were ill, I grieved for them. I denied myself by fasting for them, that my prayers returned unanswered. Kuna wakati unaweza omba na ufunge na uombe, lakini maombi yako ikaweza kukujibu, ikaweza kukurudia kana kwamba haijajibiwa. Amen. Ikaweza kurudi kama sasa ni wakati sasa ukujiweka dira vizuri, ukajua kwamba sitakubali maombi yangu nifunge niombe. Amen. Yakarejea kifuani mwangu bila kujibiwa. Kwa hiyo kuna uwezekano unaweza funga na maombi yakaweza kukurudia bila majibu. Bila majibu. Haleluya. 27:13, Psalms 27:13. Kwa hivyo ni vizuri ukaweza kujua nitafanya nitahakikisha kwamba maombi yangu haitanirudia bila majibu. Haitanirudia bila majibu. Hakikishaka ya kwamba hii ndio ombi yako. Huyu alikuwa anasema naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Haleluya. Anza kuamini mwaka huu utaona wema wa Bwana katika nchi ya watu walio nini? Haleluya. Watu wengine wanasemaga ya kwamba maundu mega na mangĩaga gũkũ thĩ, kũrĩa igũrũ tũgakora maũndũ mega. Kule juu tutapata mambo mazuri. Wachana hiyo ya juu. Bwana apewe sifa. Kwanza ya hapa. Amen. Mahali watu wabaya wako hai. Bwana apewe sifa. Anza kuamini. I will see the Lord goodness.
While I'm here in the land of the living. Hallelujah. Mwaka huu nitaona mema ya mwaka huu nikiwa katika nchi ya Kenya ya wale watu ambao wanaishi. Hallelujah. Naamini ya kwamba mwaka huu nitaona mema ya Bwana katika nchi ya Wakenya ambao wako hai. Bwana apewe sifa. Lazima uamini wakati unaomba. Amen. Lazima uwe unajua kitu kimoja. Hii ni jawabu na kurudishia. Why are you fasting? And what are the results? Unataka result gani out of this? Bwana apewe sifa. Unataka kufanyike nini? You want to see what? God's goodness in the land of the living. Amen. Kwa hiyo hauombi tu uombe. Ha? Haufungi tu ufunge. At the end of the day, you want to see God's goodness. Hallelujah. Amen. Wacha tufike hapo. Simama na miguu yako. Wakimwabudu Bwana, wakimwabudu Bwana, haleluya.
Wakimwabudu Bwana, wakimwabudu Bwana, Bwana, Bwana,
Bwana, haleluya.
wakimwabudu Bwana, Bwana,
Bwana,
Bwana.
Hallelujah. Thank you, Holy Spirit of the Lord. Baba, tunakuabudu tukiinama mbele zako, tukiinuka tena tukisema wewe ndiye Masia, hatuna mwingine kama wewe. Tunajiachilia kwako Mungu wetu tukiomba kapata kututakaza, takaza mioyo yetu. Tunaomba Bwana ukatutakaze, takaza mikono yetu. Tunatazama hiyo damu, damu ya Yesu Kristo ikatuoshe, ikatutakaze, ikatuzingire, na kutoka siku ya leo tukaweza kusimama mbele zako tukiinama, tukikuabudu, tukisema wewe ndiye Masia. Kwa jina lako Bwana, naomba ufalme wako ukapata kushuka na kusudi lako Bwana likawe na uwezo juu yetu. Kwa jina lako tunaomba na tunaamini. And may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo first service tumefika mwisho. Lete sadaka yako.